Wenye nguvu wa kuzipatanisha nyayo zao na barabara walifanya hivyo kwa udi na uvumba. Wanaelekea katika mkutano kwenye uwanja wa Afraha. Uzi wa msafara wa magari ulijilegeza malangoni, yote kuelekea uwanjani. Wakupaa angani pia hawakukosekana, na hata kukawa na uwanja maalum wa kuegesha ndege za wenye uwezo wa kugharamika kwa aina hii ya usafiri. Na kama ilivyo ada, wa utumishi kwa wote kwa kina walifanya shughuli yao. Usalama ukitiliwa mkazo nje na ndani ya uwanja, ukaguzi na uchunguzi ukifanyiwa walio na uchu wa kushiriki ibada hiyo maalum. Huku uwanja wa Afraha ukionekana kama kitovu cha kila shughuli mjini Nakuru, wengine walionekana kujitia hamnazo na kuendelea na shughuli zao za kawaida, biashara tu. Mumo humo ndani ya mji, mikahawa ilikuwa na wateja waliokuwa wanafuatilia kwa karibu matukio yaliyokuwa yakiendelea. Hata hivyo, kinyume na Jumamosi za kawaida, wamiliki wa biashara kama hizi walalamikia biashara kupungua kwa kiasi fulani.
Sasa saa hii maybe business itapick wakati wa tarudi huku town, na kwa jana business ilikuwa poa sana kwa sababu watu walilala poa, wenye walikuwa wanakuja kuhudhuria hiyo ibada na wengine kukula, kila kitu ikakuwa poa.
Waliotaka burudani ya bure walikuwa nje ya maduka wakilisha macho yao kwa tukio hilo. Wa kutafuta hela kwa kutuuza bidhaa maalum hawakukosekana.
Toka sehemu za Gedho tukakuja huku, tulikuja tukilala, tukikuja usiku. Na tulifika huku mtaani tukalala asubuhi huko kwa ground. Kuna bendera tukaamkia asubuhi tukuuza vile. Sasa ndio tumebadilisha tukaweza kuuza toy. Juzi ni watu wa biashara mingi.
Nimetoka huko Dandora, kazi hapa Nakuru sio mzuri, imeharibika sana. Bendera tumekuja nazo asubuhi na mpaka saa hizi hazijaisha.
Mji mkuu Nairobi, umati wa aina yake pia ulifika kwa mkutano maalum wa mrengo wa CORD. Viongozi walijiunga na wafuasi wao kusakata rumba kabla ya hotuba. Viuno vikayeyushwa kwa mitindo na kwa mpigo. Eunice Omolo, QTV.